Nifahamu. Okay, najitambulisha. Mimi ni mchumba wake Alba.
Wewe ni mchumba wako, ni mimi ni nani?
Priska.
Jiulize we ni nani?
Priska, tuongee kidogo basi. Tuongee kidogo.
Kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya Alba.
Alba, naomba mwambie huyo mwanamke kwamba mimi ni nani, sawa? Eh? Ongea ukweli.
Priska, naomba tuongee kidogo.
Kaa kimya, nimekuambia kaa kimya. Unaweza kuniambia nini leo nikakusikia?
Naomba tuongee kidogo. Tuongee kidogo tu. Tuongee kidogo.
Alba, kaa tuli, kaa hapo.
Lakini mgonjwa wangu huyu.
Unajiita mchumba wa Alba?
Ya, ndo mimi.
Okay. Sasa nataka kukupatia zawadi.
Priska, tuongee kidogo Priska.
Ikiwa pete ya uchumba itapendeza?
Priska, unafanya nini Priska?
Basi hayo ndio alonitokea. Ndio maana hadi sasa Samba hataki kuniamini wala kunielewa. Ni kweli nilikosea, ila kwa sasa nimebaini makosa yangu, ila anashindwa kunisamehe. Naomba nisaidie kwa hili.
Aisha, Aisha, kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, hata kama mimi ningekuwa ndio huyu Samba, kwa kusamehe nataka moyo sana.
Mazumba, usiseme hivyo. Nakuomba, nakuomba Mazumba, nisaidie mwenzio, maisha yangu yatakuwa magumu mimi.
Aisha, kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, yani nikigeuza kwamba mimi ndio Samba kwa kosa kama hilo, kwanza Samba ana moyo mzuri pia, kama kaweza kuvumilia mpaka leo yupo hai, mimi nisingetamani hata kusikia sauti yako.
Mazumba, mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu. Naamini hata wewe uliwahi kukosea kosa kubwa.
Ila mapungufu yako, yani mapungufu yako yamezidi.
Kama hujawahi basi ipo siku utakosea. Nisaidie, niko chini ya miguu yako Mazumba, naomba nisaidie,
Aisha, Aisha,
naomba nielewe, nisaidie.
Aisha, ndio hivyo bwana. Mimi kwa hilo bwana, yeye ni mwanamume mwenzangu, najisikia vibaya sana, hata kweli naenda kumwambia hapana, mimi siwezi. Hapana, ni ngumu, haiwezekani.
Hapana Mazumba,
Haiwezekani kabisa.
nisaidie mimi.
Shoga yangu, huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Niambie shoga yangu.
Bwana tumekutana hapa.
Lakini shoga yangu, yani na kaka watu kufanya mambo yote yale, kumbe sio kweli.
Yaani mimi imeniuma sana. Unajua imeniuma?
Yani ni unyama wa hali ya juu, kwa sababu yule kaka nasikia amejitoa kwa kila kitu, kama ulivyoona ameuza mashamba yake yote kwenda kumtibia mwanamke. Kumbe dada watu anachofanya ni ujinga mtupu.
Mimi nilikwambia kabisa akienda mjini hatabadilika.
Leo hii
Kuna majumba kule, kuna wanaume design ya wanaume. Huyu mweupe, huyu mweusi, yani masharobaro.
shoga yangu, hata kama kuna masharobaro, lakini ngombe kitu, Samba hatamsamehe.
Hawezi. Hata mimi nikikwambia siwezi kumsamehe.
Na sio Samba tu, kijiji kizima hiki hakitamuelewa kabisa yule dada.
Sasa atamsameheje? Wewe kitu alichokifanya ni kikubwa, uuaji huo. Uuaji kabisa.
Sasa ndio watu kijiji kizima kutangaza kwamba oh, Samba si ukamloga, si una nini na nini, Samba mchawi. Kumbe kaka watu ni mstaarabu tu, hana cha uchawi wala cha roho mbaya wala cha nini.
Haisha yani hapa hafukuzwe. Hafukuzwe.
Atafukuzwa. Unadhani kuna atakaye msamehe kwenye hichi kijiji?
Yaani Samba ana roho nzuri, Mungu atamlipa.
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama yule kaka ana roho nzuri vile. Yaani namuonea huruma.
Yaani sisi wanawake, angejua wengine wanalilia hizo bahati.
Haya shoga yangu, kwa sababu ndio ulikuwa unakuja kwangu, acha tumalizie safari.
Sawa, twende.
Twenzetu. Haya. Jamani,
Brother Samba.
Oh.
Samba, Samba, Samba bro.
Azumba.
Naam.
Karibu.
Haya, asante bwana.
Siku ile umesusa kula miogo, leo tena umekuta na kula miogo. Sijui itakuwaje mwenzangu.
Wewe endelea bwana. Unajua mimi na miogo kidogo tumepishana. Yaani kama harusi na msiba. Yaani sipatani nayo kabisa.
Zumba bwana. Bwana karibu.
Haya, asante.
Samba.
Mazumba.
Naam.
Unafanya nini?
Nimekuja hapa na nani? Nimekuja naye bila hata kukupa taarifa hapo awali. Lakini lengo kubwa ni kwamba nakuomba umsikilize. Brother, samani, samani, msikilize tu Aisha kidogo tu.
Mazumba. Nilikuona kijana wa kipekee sana hapa kijijini. Nilikumwagia sifa kemkem.
Nalifahamu.
Umejisahau Mazumba.
Hapana, sijajisahau. Na yote nayatambua, yote uliokuwa ukinieleza nayatambua. Na nilikuwa nikiyafanyia kazi, lakini kwa jinsi alivyonieleza Aisha, kusema ukweli, hata nafsi yangu imesita kabisa kushindwa kumsikiliza. Kwa hiyo hata wewe naomba umsikilize kama nilivyomsikiliza mimi.
Mazumba.
Nisikilize, nisikilize basi, nisikilize kidogo.
Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Huyu ndo yule mwanamke ambaye ni sawasawa na nyoka.
Hapana, hapana Samba, usiseme hivyo. Usiseme hivyo Samba. Unakosea sana unaposema hivyo. Mbona hangaika kwa sababu yako Samba. Kila sehemu naomba msaada kwa sababu yako Samba.
Samba, kiukweli Aisha amekosea. Tena amekosea sana zaidi ya sana. Lakini ni kwamba hadi ilipofikia sasa amejifunza, na amejifunza zaidi ya kujifunza. Na kuomba kumsamehe sana Aisha.
Sidhani kama kuna Kiswahili ambacho mnaweza mkakitumia hapa nikawaelewa kwa wepesi.
Hapana, usiseme hivyo.
Wewe ndo sitaki uongee. Sauti yako inazidi kuniathiri kwenye masikio yangu. Nakuheshimu sana Mazumba.
Nafahamu hata mimi nakuheshimu kakaangu, lakini kama ni mtu wa kujifunza, na mimi nimejifunza mengi sana, lakini pia katika kitu ambacho nakiamini kwenye nafsi yangu, naamini kabisa hata wewe bado unampenda Aisha, kwa kuwa kwa kipindi chote mlichokuwa mmetengana ulikuwa na nafasi ya kuweza kukaa na mwanamke mwingine, lakini ilikuwa hivyo. Tafadhali, tafadhali sana, natamani ungekuwa hata unaniona nilivyo.
Nilimpenda sana.
Endelea kumpenda basi brother.
Leo hii naitwa mimi mchawi. Vijana wenzangu wote wamenitenga.
Hapana, usifike huko, usifike huko, yalishapita hayo. Yalishapita kakangu. Hebu naomba tuangalie ya leo.
Aisha,
Naam Samba.
uliniumiza sana. Ulinitesa. Uliweka kwenye wakati mgumu. Siwezi kukusamehe.
Hapana,
Hapana,
Mazumba, ondokeni.
hapana, usiseme
usiseme kakangu,
Siwezi kukusamehe.
hivyo.
Siwezi.
tafadhali. Samba, Samba, mimi nakuomba kwa heshima yangu basi, msamehe Aisha, msamehe basi. Samba, Msamehe basi ndugu yangu tafadhali, nakuomba ndugu yangu. Mimi nakuamini kakaangu. Msamehe basi. Mimi naamini Aisha ni wa kwako na ataendelea kuwa wako. Nyinyi ni watu wa kipekee kabisa. Nyinyi ni watu mnaofanana, ni ndege wawili mnatakiwa kuruka sehemu moja. Ha? Samba.
Aisha,
Samba,
Aisha,
naahidi sitarudia tena.
kwa nini uliruhusu itokee Aisha? Kwa nini ulifanya hivyo?
Sitarudia tena.
Umemkosea mpaka Mungu. Umeua kiumbe alichotuzawadia Aisha, kweli.
Nisamehe. Nisamehe Samba, usiongee sana. Mungu atazidi kuniandikia dhambi mimi.
Mimi nakupenda,
Nakupenda pia Samba.
nakupenda Aisha wangu. Naomba uniahidi kitu, haitorudia tena.
Haitajirudia hii Samba, nakuahidi.
Aisha, niahidi kwa moyo wako mkunjufu.
Kweli nakuahidi.
Niliteseka sana mimi.
Basi Samba, basi.
Umemkosea mpaka Mwenyezi Mungu. Umeua kiumbe alichotuzawadia. Nimekusamehe, nimekusamehe mpenzi wangu.